Meneja yangu anakwambia ana nguo, yani ana nguo na mpolepweta. Kwa anahitaji mkanda akauvalie. Kwa jina naitwa Hassan Ndonga aka TYSON wa Bongo hapa. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yangu yako vizuri. Napenda kushukuru kambi yangu City Center Boxing Club kwa maandalizi wamenisupport sana kuanzia mwanzo mpaka leo hii. Kwa hiyo tu mimi nasema timu yangu, uongozi wangu, naambia tuwatoe shaka juu yangu mimi, juu ya mpinzani. Sina shaka na mpinzani, sina hofu na mpinzani. Nasema tunaenda kwao Kenya. Nick Otieno, yani balaa tunalokutana nalo la Arusha ile mara mbili yake, naona niko hivyo. Yani Arusha mara mbili yake. Nilipotokea Arusha ndio kutokea Kenya sasa. Nafasi hiyo kwangu kwanza nimeona faraja kubwa kwenda kujitangaza kwenye nchi mbalimbali, na napenda kumshukuru Meja Selemani Semunyo kwa kunipa kazi kama hii, kijana wake. Kwa hata mimi naamini siwezi kwenda kumwangusha, na hata watu walikuwa nyuma yangu siwezi kwenda kuwaangusha. Naamini Tanzania iko mabegani, kwa hiyo naambia hivi Tanzania juu juu. Yani Nick Otieno nimempa raundi 4. Kwenye raundi 4 hizo kuna moja hapo ya kwangu. Yaani 4 hizo, kati ya hizo 4 kuna moja ya kwangu ya kumaliza ushindi kabisa. Napenda kuambia Watanzania wasiohofu na mimi, timu yangu Makatuni Pesa isiwe shaka kabisa. Hassan Ndonga nimejiandaa vizuri dhidi ya mpinzani wangu Nick Otieno. Kwa hiyo nachoambia tu, mkanda lazima urudi nyumbani, mkanda utafika Makatuni Pesa. Meneja yangu anakwambia ana nguo, yani ana nguo na mpolepweta. Kwa hiyo anahitaji mkanda akauvalie. Kwa hiyo mimi naamini kabisa, namhakikishia mkanda lazima urudi nyumbani. Kazi kazi Tanzania. Kwanza mimi nasema big time, tuombee Mungu wazidi kufanya vizuri, kutokana na kufanya wao vizuri hata sisi ndio wazidi kutupa fursa za kuonekana kufanya kazi. Kutokana na wao kusema fanye vibaya, hata sisi tutakuwa tutafanya vibaya. Kwa hiyo tunazidi kuombea Mungu waendelee na msimamo huu, Mungu ajalie kazi zao ziende salama. Basi na sisi mabondia tutaenjoy Tanzania.
Jina naitwa Amadi Kiungo. Sisi kwa upande wa maandalizi tuko vizuri na nadhani tushamaliza maandalizi. Hapa tunangoja siku ya mechi. Otieno tumemwangalia, ni bondia mzuri, sio kumkumbeza. Kwa hiyo kuvuka boda sio tatizo, kwa sababu zile ni ngumi, yeye ana mikono miwili, ana miguu miwili. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kufanya kazi nzuri, tunarudi na ushindi Tanzania. Natarajia tunarudi na mkanda na imani inawezekana hata kule inaweza kawa mapema kwa sababu tumejiandaa vizuri. KO ni automatic. Lakini tuna imani kwa kuwa sisi tunashinda kwa KO. Kwa sababu wale kule ni kwao. Inawezekana pengine wakafanya hujuma za namna gani na namna gani vipi, lakini sasa hataki tufike mbali. Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie hata ikifika raundi ya 4 ya 5 tushamaliza mchezo, ili kusiwe kuna maneno, sio kapewa, si point, si nini na nini, hatutaki maneno. Sisi haina mbambamba, tunampiga mtu KO, tunarudi na ushindi Dar es Salaam.
Bwana, mimi naitwa Jackson Bosco Ngongi. Kimtaa mtaa hivi wananiita Kimosola. Upande wa maandalizi sisi hatuna shaka. Tumemaliza kila kitu, tunasubiri muda tu. Yaani ni swala la muda. Tarehe ifike tufanye kazi. Siri inamsababisha Ndonga awe anafanya vizuri ni kwamba ni mtu ambaye ana focus na mazoezi. Alafu pia msichokijua wa Tanzania kwamba Ndonga hana starehe nyingine tofauti na mazoezi. Yaani yeye ni mazoezi na ngumi. Ngumi ndo kama kazi yake. Havuti sigara, anywi pombe, anywi nini. Ni kazi tu, kazi kazi. Nachoweza kuahidi wa Tanzania ni kwamba wao watulivu, wasubiri kuona mkanda unarudi. Kama alivyokuambia bondia kwamba nyumbani na nguo inanipwelepweta, nasubiri mkanda. Na Nick Otieno sisi tumemchunguza sana, tumemwangalia, ni bondia mzuri lakini kapoteza back to back pambano 6. Sasa hili linaenda kuwa la 7 hili. Ndonga sasa hivi anafanya mazoezi sio kwa ajili ya kupigana, anajifunza kumaliza pambano mapema. Kama ulivyoona Arusha tumempiga mtu raundi ya kwanza, dakika ya kwanza tukalala. Nachomuomba Nick Otieno, akiona ngumi zimemshinda aombe kwa refa, bwana naomba nipumzike ili swala nimelishindwa, lakini akiutaka atapewa. Hapana, naamini kabisa alienda Mandonga Kenya akampiga mtu. Safari hii wanaweza kuwa wanajipanga labda kwamba walipe visasi na nini, lakini sio kwa Hassan Ndonga. Hawatoboi kwenye hili, hawatoboi.
Kwa jina naitwa Hamza Jumbe, ama ukipenda kuniita Baba Zuu. Ni msemaji wa Hassan Ndonga, msemaji wa Makatuni Pesa na ni pacha wa Hassan Ndonga. La kuambia Tanzania kwanza, namwambia mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunaenda Kenya. Hatuendi kupeperusha bendera, bali tunaenda kupeperusha nchi. Maana bendera ukiweka hata hapo chini inapeperuka inaenda hata nchi nyingine. Tunaenda kuitangaza nchi na tunaenda kudumisha swala la ngumi.
Si hatuchambi, si tunafanya kazi, hatupigi kuumiza, tunapiga kuua. Raundi 6 safari hii. Nimemwongezea 2, yule wa kwanza nilimpa 3, unamwongezea 3, raundi 6 tu. Tumemaliza kazi. Yaani kikubwa Watanzania na jumuiya yote mnaotufuatilia, maana siwezi nikasema Tanzania tu, huenda Hassan Ndonga anafuatiliwa na watu wengine tofauti na Watanzania. Msichoke kumfuatilia Hassan Ndonga, tunakwenda kufanya kazi Kenya. Hassan Ndonga is coming to Kenya. Tunakuja kufanya kazi.
Naitwa Hassan Ramadhani. Kuna wakati mwingine mnatafuta sababu tu. Kenya kuja kutokea mpiganaji mzuri. Labda mnamtafuta nyinyi huyu, lakini waandae kaburi. Huyu anaenda kufa mapema tu. Mimi sihangaiki. Unaweza kuuliza kwa mjomba wakati unauzwa na mama. Kaa ukijua anakuja kukaa hapo huko kwao. Yaani sisi hatupigi kubahatisha, tunapiga kuharibu.
Asante.
Kwa heri, mimi nimemaliza.
Mimi kwa jina naitwa Utangao John. Mimi bondia mwenzake sana muamini, mazoezi kafanya ya kutosha, kwa hiyo kazi kwake. Sisi tunasubia ushindi. Tunasubia ushindi kutoka kwa Hasani.
Naitwa Hamisi M Kileo. Nasema hivi kwa sababu yani kwa jinsi nilivyomuona kijana maandalizi yake huyu, huyo sijui nani huyo Mkenya, huyo Otieno huyo. Yaani sina sababu ya kusema tu kwamba labda pengine hata kama ingekuwa na uwezo yange nikuta kule, kwa sababu nina uwezo wa kukwenda na ungo pale. Ankute pale. Sababu ninajua raundi ya 4 huyo Otieno amalizi. Kwa mazoezi niliyoyaona hapa, kwa maandalizi yake huyu kijana. Mimi hapo niseme tu kwamba nangojea ushindi hapa, siendi huko Kenya. Nangojea ushindi hapa. Siku ya kurudi huyu kijana tutakuja kula mbuzi wetu hapa. Tuko na mkanda wetu na ushindi wetu. Atoboi!